Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na mjadala wetu na tunaanza na Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, baadaye Mheshimiwa Edwin Enosy Swalle na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo wajiandae. Mheshimiwa Edwin Enosy Swalle.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia asubuhi hii kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia Wizara ya Viwanda na Biashara asubuhi hii. Kwanza nianze kutoa pongezi maalum kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji nchini. Sisi wabunge tukitembea huko mitaani na mikoa mbalimbali, wafanyabiashara wengi wamefurahia sana mazingira mazuri ya uwekezaji ambao upo nchini kwa sasa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, naibu wake, lakini pia nitoe pongezi kwa Katibu Mkuu wa wizara hii, ndugu yangu Wakili Msomi Abdalla. Wanafanya kazi nzuri sana kwenye wizara hii ya Viwanda na Biashara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, hotuba ni nzuri na iko mipango mbalimbali ambayo wizara imepanga kusaidia sekta ya biashara na viwanda. Lakini kwenye ukurasa wa 6 kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ameeleza pale kwamba sekta ya viwanda na biashara kwa kiasi kikubwa inategemea sekta binafsi. Na anasema Mheshimiwa Waziri kwamba kazi ya serikali kwa asilimia kubwa ni kusimamia uratibu, ushauri na kutoa mwelekeo wa tasnia ya viwanda na biashara. Hasa hapa nataka nianze kutoa ushauri wangu kwa wizara asubuhi hii. Mimi kwa maoni yangu nadhani wizara iende mbali zaidi. Badala tu ya kusimamia uratibu na kutoa mwelekeo wa sekta ya viwanda na biashara, ninashauri, na wako baadhi ya wabunge pia jana wamesema hapa ndani, sekta hii au wizara hii ya viwanda na biashara wasiishie tu kuratibu na kutoa mwelekeo. Nimeona pia kwenye ukurasa wa 28 wa hotuba, waziri anasema wizara imesaidia kuwaunganisha wajasiriamali na mabenki kupata mikopo ya kujenga viwanda. Sasa badala ya kuwa wanawaunganisha tu wajasiriamali, ushauri wangu ni kwamba imefika wakati Wizara ya Viwanda na Biashara anzisheni BBT ya viwanda. Kwa sababu watu wa kilimo wameanzisha BBT kwenye kilimo. Tumeona mwelekeo mzuri sekta ya kilimo. Watu wa uvuvi wameanzisha BBT kwenye uvuvi na mifugo, tumeona mwelekeo mzuri. Ni wakati mzuri kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, anzisheni mfuko, bunge liko hapa, tupitishe budget kuwa na mfuko maalum kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo kuanzisha viwanda vyao. Tunao Watanzania wengi wana mtaji kidogo, wana malengo mazuri ya kuanzisha viwanda kwenye maeneo yao. Viko viwanda vya kuzalisha mazao ya nafaka, viko viwanda vya vifaa mbalimbali, lakini mitaji yao ni midogo. Wizara hii isiishie tu kuwa mlezi na mwelekezi, wawe na mpango maalumu wa kuwanyanyua wajasiriamali hawa kwenda kwenye hatua kubwa zaidi ya viwanda na biashara. Tukifanya hivyo, uhalisia au relevance ya wizara hii utaanza kuonekana kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tusiwaachie wizara zingine kuinua watu wa viwanda. Jambo la pili, kwa kuwa hii Wizara ya Viwanda na Biashara, tafsiri yake ni kwamba hawa pia ni watetezi wa wafanyabiashara. Mimi ndivyo ninavyoelewa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Wabunge wote mnajua hapa, wafanyabiashara wetu nchini wana changamoto nyingi sana, hasa inapofika mahali wakifungua viwanda au kufungua biashara. Na yako maeneo mengine wafanyabiashara wanasema kufungua biashara baadhi ya maeneo ni kama kukaribisha matatizo. Ukishafungua biashara leo, siku inayofuata TRA tayari wamekuja kwako, OSHA wamekuja kwako, NEMC wamekuja kwako, halmashauri wamekuja kwako. Mtetezi wao wa hawa wafanyabiashara ni Wizara ya Viwanda na Biashara. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilichangia kwenye Wizara ya Fedha ndani ya bunge lako, na kuomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara na wizara yako na Katibu Mkuu ndugu yangu Hashiri yuko pale na muamini sana, anzisheni dawati maalumu la kupokea kero za wafanyabiashara. Nilisema hapa kwenye mitandao ya simu wana kitengo cha huduma kwa wateja masaa 24, kama kuna kero wananchi wanapiga simu wanasikilizwa. Wizara ya Viwanda na Biashara na waombeni, anzisheni dawati maalumu mkiwa kama watetezi na walezi wa wafanyabiashara, pokeeni kero za wafanyabiashara muwasaidie. Wafanyabiashara hawana mtu mwingine isipokuwa ninyi. Wakipata shida huko TRA wao wanafuata kodi, OSHA wanafuata mambo yao ya OSHA, lakini wanaopaswa kusimamia ustawi wa biashara ni ninyi, Wizara ya Viwanda na Biashara. Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri, nataka nikuombe sana. Mnafanya kazi nzuri. Mwaka juzi ulikuja mkoani Njombe, tulizungumza na wewe ukaona mkoa wa Njombe. Mwaka jana tena umekuja Njombe mpaka Ludewa. Ninakuomba, sisi mkoa wa Njombe ni mkoa wa kimkakati kwa viwanda. Tunayo ardhi ya kutosha, tunayo mazao mengi ya kilimo, lakini pia kama ambayo rais wetu wa awamu ya sita amefanya kulipa fidia kule Ludewa, maana yake sasa Ludewa na mkoa wa Njombe unakwenda kufunguka. Ninakuomba upange program maalumu, kwa kuwa ninyi mnaratibu na kutoa mwelekeo. Sisi jimbo la Lupembe tunayo maeneo kwa ajili ya viwanda, Mheshimiwa Waziri. Lupembe sasa hivi wakulima wengi wanalima mazao ya parachichi, lakini Lupembe nzima ambako watu wake wanalima matunda zaidi katika mkoa mzima wa Njombe hawana kiwanda hata kimoja. Nikuombe waziri, naibu waziri na katibu mkuu, na wakaribisheni Njombe, jimbo la Lupembe, mje muone maeneo muhimu, myaratibu na kutoa maelekezo tupate kiwanda cha parachichi jimbo la Lupembe. Sisi kama halmashauri ya Njombe DC na mimi kama mbunge na madiwani wangu tutakuwa tayari kuwapatieni ushirikiano. Zipo kata nyingi, kata kama ya Ninga, kata ya Mtwango, Kichiwa, Ukalawa, Mfiriga, Idamba, wanalima matunda mengi sana, lakini mengi yanapotea shambani kwa sababu hakuna viwanda, Mheshimiwa Waziri. Lakini jambo la mwisho ambalo napenda kusema asubuhi hii, nimeona pia kwenye hotuba yako umezungumza habari ya viwanda mbalimbali, viwanda vingi tu, viwanda vya chuma, viwanda vya marumaru, viwanda vya mabati na kadhalika, lakini sijaona viwanda vya mazao ya wakulima. Sijui umeruka kwa bahati mbaya au hili jambo sio muhimu. Kwa nimeshindwa hata kujua sasa kuna viwanda vingapi vya chai nchini, kuna viwanda vingapi vya sembe nchini. Nimeshindwa kujua kwenye hotuba yako Mheshimiwa. Sasa mimi nataka nikuombe, kule Njombe sisi hasa Lupembe tuna viwanda vya chai, na umesikia kilio cha wabunge wa mkoa wa Tanga hapa, kilio cha wabunge wa mkoa wa Mbeya kwamba viko viwanda pia vya chai vimefungwa. Tungetamani kujua kwenye hotuba yako hii ungetuambia kuna viwanda vingapi vya chai, vingapi kufa na vingapi vinafanya kazi, tungesaidia kushauri serikali. Kwa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kutuambia hapa basi na sisi watu wa jimbo la Lupembe tujue viwanda vyetu vya chai nchini viko vingapi, lakini pia tujue.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Cosato Chumi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa wakili msomi Edwin Swalle mbunge wa Lupembe kwamba kati ya viwanda vingi hivyo vinaonekana kwamba vilichukuliwa na wawekezaji kutoka nchi jirani. Kwa hiyo isije ikawa ni sabotage kwamba wamechukua alafu wazalishi ili wenyewe nchi jirani waendelee kuzalisha chai.
Mheshimiwa Edwin Swalle, unaipokea taarifa?
Ninaipokea Mheshimiwa Mwenyekiti kwa heshima kabisa, na mimi nasema ndio maana nimesema hapa kwamba kama vingeandikwa kwenye hii taarifa ya Mheshimiwa Waziri tungejua viwanda viko vingapi, vingapi vimekufa na mpango ukoje. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, najua pengine aidha kama hujapitiwa basi pengine umeandika sehemu nyingine, utakapokuja tuambie viwanda vyetu vya chai vina hali gani nchini kwa sasa, kwa sababu sisi watu wa Lupembe tuna maslahi na viwanda vya chai na tunatamani pia ukija Lupembe kufanya ziara tufungulie kiwanda Lupembe, sio tu cha kusaga majani ya chai na kupeleka Dar es Salaam kwa ajili ya packaging. Majani ya chai yako mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe, Njombe DC. Kwa nini kiwanda cha packaging kisijengwe Lupembe kwa ajili ya wananchi wetu ili tuongeze ajira na mapato ya halmashauri? Baada ya hayo, napongeza sana, asante, naunga mkono hotuba hii.
Asante sana Mheshimiwa Edwin Swalle. Tunaendelea na Mheshimiwa Jenjel James Ntate, Mheshimiwa Dr. Florent Kyombo na Mheshimiwa Sebastian Kapufi ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi leo ya kuchangia katika Wizara ya Viwanda nikiwa kama mjumbe wa kamati, na ninaunga hoja hotuba yote ya bajeti na maoni ya kamati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nikimpongeza Mheshimiwa Rais, nataka dunia ijue, nchi ijue na wale wenzetu wajue sababu za kumpongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amefufua kiwanda cha Kilimanjaro Tools. Kwa muda wa miaka 34 kiwanda hiki kilibinafsishwa kikakosa wawekezaji. Lakini Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni 1.6 kiwanda hicho kiende kifufuliwe, na tulikitembelea saizi kinafanya kazi. Lakini akapeleka Temdo bilioni 1 na point kufufua kiwanda cha Temdo, akapeleka fedha Kamateki. Lakini la ajabu sana alilofanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimeanza kazi madini mwaka 88, nimelikuta Liganga na Mchuchuma. Ni kila siku tunajadili Liganga na Mchuchuma. Lakini baada ya miaka 36 nikiwa mbunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najadili Lichuchuma, rais akiwa ametoa bilioni 15.4 kulipa fidia ili kazi isonge mbele. Huyo ndo Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tumeona hizo fidia faida zilizofanya. Jana mbunge wa Ludewa amesema kwamba sasa mpaka wananchi wa kijiji kile wamenunuliwa bima za afya kupitia hiyo fidia, kwa sababu waliamua kuwekeza kwenye bondi za serikali. Bila fidia hizo wasingeweza kuwekeza. Hizo ni kazi za Dr. Samia. Lakini niwapongeze Waziri Ashatu ifi yangu na kuamini sana. Umekuwa bosi wangu Wizara ya Fedha, naamini utendaji wako. Lakini umepewa naibu waziri ambaye ni jasiri na mnyenyekevu ambaye anakusikiliza. Juzi hapa naibu waziri wa mifugo alisema ukiwa na waziri ambaye ananunanuna unashindwa hata kufanya kazi. Lakini tumekuwa tukiwaona kwenye kamati mnavyochekeana, mnavyosikilizana. Lakini wakawapa katibu mkuu Daktari Ashir ambaye hakika amekuwa ni mchezeshaji kiungo kati yenu wawili. Kazi zake tunaziona zinavyofanyika. Huwa nakwambia kiutani kwamba naona umeiba Wizara ya Fedha yote, kuanzia wakuu wa taasisi, wakurugenzi wako pale wote umechota wale kule, na naamini kazi zinaenda sawa sawa. Hongereni sana sana sana. Lakini leo sasa mimi nitakuja na ushauri. Nitaanza na Liganga. Siku moja hapa nilimwambia Mheshimiwa Aweso nikiwa kamati ya maji, nikaambia Mheshimiwa Rais alivyoingia kuhutubia bunge mara ya kwanza alikusimamisha wewe na akakwambia Aweso, ukinizengua nitakuzengua maji yasipofanikiwa. Lakini tarehe 9 tukiwa Kigamboni kwenye kufungua kiwanda cha kuunganisha magari, Mheshimiwa Rais alikuambia wewe waziri wa viwanda na waziri wa uwekezaji kaka yangu Mkumbo, akamwambia nataka Liganga ikaanze kufanya kazi na Mchuchuma. Sasa kama mkiweza ndo mtakuwa imekuwa salama, lakini mkiichezea hiyo inaweza msiwe salama, kwa sababu neno la rais ni maelekezo. Niwaombe sasa, pale ambapo pamebaki kidogo pakukaa na mwekezaji, nenda mkakae tuone Liganga inafanya kazi. Kwa nini tunataka Liganga ifanye kazi? Leo Kilimanjaro Tours Inataka madini ya chuma. Leo TEMDO wanataka madini ya chuma. Kila kiwanda kinachoanza hapa kinataka madini ya chuma. Na tutayapata wapi? Ni Liganga na Mchuchuma. Tuombe mwende mkafanye kazi. Kama huyo mwekezaji hawezi, toa, anza majadiliano na mwekezaji mwingine. Tunataka kuona mmeacha alama. Tunataka kura za kuanzia Iringa, Njombe na Ludewa, tusisumbuke, ziletwe na Liganga. Nawaomba sana. Lakini niende nishauri kwenye viwanda vyetu vya Kilimanjaro Tools, TEMDO na Kamateki, vinategemea sana vyuma chakavu. Sasa niwaombe, na kila siku anasema wizara tushirikiane, mshirikiane na Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusingependa kuona eti kule uchukuzi bandarini reli kuna watu wanatenda ndo za kununua vyuma baada ya kuvipeleka Kilimanjaro Tools na Kamateki na TEMDO vikaendeza hivi viwanda ambavyo Mama Samia amepeleka fedha kule. Hawa TEMDO, Kamateki na TIDO ndo wakanunue hizo vyuma chakavu ambayo ndo rasilimali yao ya kutengenezea vifaa vinavyotengenezwa pale. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Bashe alizubutu hivyo viwanda vilivyokuwa nasemwa jana vinavyojengwa na TEMDO kupitia bodi ya sukari, aliwawezesha milioni 200 ili watengeneze hivyo viwanda vya sukari. Huo ndio ushirikishwaji. Lakini Wizara ya Ulinzi wamenunua majokofu kutoka TEMDO, majokofu ya kutumika kwenye mochware zetu. Huo ndio ushirikishwaji, kwa sababu tuna save dola ambazo zingeenda kununua vitu hivyo. Lakini shauri serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie sheria za manunuzi. MSD wameenda TEMDO, wamekagua vile vitu wanavyotengeneza, vitanda vya wakina mama kujifungulia, viti vya kung'olea meno mahospitalini. Lakini wanapoomba tenda MSD wanaambiwa hamwezi kupata kwa sababu hamtengenezi sirinja, hamtengenezi diripu, hamtengenezi vitu vingine. Sasa tunajikwamisha wenyewe. Ni shida gani inayofanya tukwamishane hapa? Kuna nini nyuma ya pazia? Kwa nini msiwape tenda ambayo ya vitu wanavyotengeneza, hivyo vingine mkanunua sehemu nyingine, tukasevu hela za kigeni ambazo tunaenda kuagiza vitu nje ya nchi? Ni shauri serikali twende tukaangalie hizo sheria za manunuzi kuweza kuokoa viwanda vyetu hivi ambavyo wanajitahidi na ambavyo vitaweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuwapa vijana wetu ajira. Viwanda hivi ndio vitakavyoleta ajira. Mfano, kiwanda cha Kigamboni cha kuunganisha magari kina watumishi wa kudumu 250, lakini kati ya hao wote watatu ndo watumishi wa kigeni, waliobaki ni Watanzania, watoto wetu waliosoma kwenye vyuo vyetu vikuu vya Kitanzania. Lakini mtaalamu aliye TEMDO anayetengeneza majokofu hajawahi kusoma nje ya nchi, ni mwanafunzi aliyechoma chuo cha University of Dar es Salaam. Mtanzania wetu hapa hapa, kijana wetu hajawahi hata kutoka nje ya nchi, lakini anafanya maajabu sana pale. Tuviwezeshe hivi viwanda, tuviwezeshe kwa uwezo wa fedha. Niwaombe na Wizara ya Fedha hii hela iliyobaki ya Kilimanjaro Tools iende, kwa sababu walipewa bilioni 1.7, saa hizi imeenda 700 na point milioni. Hizo zilizobaki ziende, wale wakatengeneze kile kiwanda. Lakini vifaa chakavu vikanunuliwe na viwanda hivi. Hatutapenda kuona eti kuna watu wanatenda za kununua vyumba chakavu wakati ni malighafi inahitajika kwenye viwanda vyetu. Vyuma chakavu vitoke reli, vitoke bandari, viende Kilimanjaro Tools, viende TEMDO, viende Kamateki. Lakini na Wizara ya Mifugo, kaangalieni hawa wanatengeneza pale mashine za kuchakata majani ya mifugo kwa bei rahisi ya milioni 2, kuliko mwagize nje. Kwa nini msiwape wale ile tenda ndo wakatengeneza? Leo mmefungua mashamba ya BBT ya mifugo, mkanunua hizo mashine za kuchakata kwa hela ya Kitanzania ambayo itatumia hela za kigeni. Niwaombe serikali mkachukue ushauri huo, mwende mkafanyie kazi. Nia ya Mama Samia ni kufufua viwanda Tanzania. Kuna mbunge jana amechangia akasema tufufue viwanda Tanzania. Hatutavifufua kwa maneno, ni kwa vitendo na ni kwa wizara zetu hizi kushirikiana.
Niwaombe mwende mshirikiane, tufufue hivi viwanda vya Kitanzania, watoto wa Kitanzania wapate kazi. Na ili Mheshimiwa Ashatu na kuamini unaliweza, Profesa Mkumbo unaliweza. Tunataka huo profesa wako tuuone kwenye vitendo, na ulipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais. Tunataka tulione Liganga ikifanya kazi, kaka yangu. Sisi tuko kukulindia kura zako Ubungo, we chapa kazi ukafanye Liganga ifanye kazi. Baada ya kusema hayo, naunga hoja mkono. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Jenjeli Dr. Florent Kyombo, Mheshimiwa Sebastian Kapufi na Mheshimiwa Mariam Omar Said ni wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa nafasi na mimi kuwa miongoni mwa wachangiaji katika wizara yetu ya Viwanda na Biashara. Kwa nafasi ya pekee nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kizalendo lakini na maendeleo ndani ya wizara hii. Lakini pili, nimpongeze dada yangu Mheshimiwa Ashatu Kijaji kwa kuweza kusimamia wizara hii kwa weledi, lakini tunaona kazi nzuri inavyoendelea kufanyika ndani ya wizara hii. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nasaidiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ndugu yangu Exaudi Kigahe, Katibu Mkuu ndugu yetu Hashil Abdallah, lakini pamoja na watumishi wote ndani ya wizara hii pamoja na taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaongelea maeneo mawili. Swala la kwanza nitagusia mazingira ya biashara katika mikoa inayopakana na nchi za jirani, lakini pili nitaongelea swala la bidhaa za chakula na dawa za chakula na vipodozi katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba tu taifa langu kwa upendo na mazingira mazuri ya biashara tuweze kuangalia mazingira mazuri ya biashara hasa katika mikoa ambayo inapakana na nchi jirani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa nachukulia mfano wa mkoa unaotoka, mkoa wa Kagera, na mahususi wilaya yangu ya Misenyi ndani ya jimbo la Nkenge, nikijikita sana katika mpaka wangu wa Mtukura pamoja na mipaka inayofanana na mazingira ya namna hiyo, mazingira ya biashara katika maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio mazuri kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilinganisha na wenzetu, maanake hapa naamini mnaelewa Misenyi iko karibu na nchi gani. Mazingira ya biashara kwa kweli kule yameboreshwa, na kule mfanyabiashara yeyote anaenda kufungua biashara kwa kweli analelewa kama mtoto mdogo ili biashara yake iweze kukua. Kwanza, kitu cha kwanza, wana utaratibu ambao ukienda kufungua biashara unapewa kipindi cha maangalizi, grace period, ya zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka mzima. Na wakati huo wataalamu wa kibiashara wakiwa wanakutembelea kujua ni nini ili biashara yako iweze kukua, lakini pia wakikushauri namna biashara ya aina gani ambayo inaweza ikawekezwa katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda pale Mtukura utashangaa ndani ya kilomita 10 za upande wa nchi jirani Watanzania zaidi ya 70% ya biashara iliyoko kule ni ya Watanzania. Wamekimbia huu upande wa Tanzania. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mazingira yamekuwa ni magumu. Sasa ushauri wangu kwa serikali yangu pendwa, niombe, tunajua tuna sheria, tuna kanuni na miongozo inayoendesha biashara zetu na mazingira ya biashara, lakini ni vizuri tukatenga segment za kibiashara. Sisi tunacholenga ni kuhakikisha kwamba tumepata mapato makubwa, nchi yetu imekusanya fedha za kutosha, ndio msingi wa kwanza ambao tunahitaji. Kwa hiyo tunaweza kutenga segment kwamba ndani ya mkoa wa Kagera, kwa sababu wako karibu na nchi ambazo ni tatu zimezunguka pale, Burundi, Rwanda, Uganda, tunaweza kuweka mazingira ya biashara ambayo sio sawa na maeneo mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zingine zinatumia utaratibu huo ili kuweza kuwini mazingira ya biashara ukilinganisha na nchi za jirani. Lakini tukiendelea kukomaa kwamba sheria ni moja maeneo yote, mazingira ya biashara yanatofautiana, na hiyo itaendelea kuturudisha nyuma, na basi Tanzania itaendelea kubaki kama kichaka na mdororo wa biashara, hasa katika mikoa ambayo inapakana na nchi za jirani. Na ukiangalia mkoa wa Kagera, ukiangalia wilaya ya Misenyi, uangalie Kyerwa, Karagwe, uangalie Ngara, basi watakuwa ni wahanga wakubwa, lakini pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi ni shauri idara yetu ya biashara, na sasa hivi imeboreshwa, imepewa furu idara, wawe wenyewe ni watu wa kutoa elimu na kuelimisha wananchi wetu biashara gani watafanya, na mazingira yakiboreshwa, naamini biashara inaweza ikakua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa kweli mji wangu wa Mtukura pale ni mji ambao kikodi unakusanya kodi nyingi ukilinganisha na boda zingine, inaweza kuwa wa kwanza au wa pili au wa tatu.
Lakini mazingira ya biashara ya watu wetu pale Mtukura imebaki kama ni mahame, kama ni watu wamehama. Wizara ya Ardhi imeenda pale imejenga jengo zuri la National Housing, jengo zuri la kimataifa. Lakini leo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda pale wamebaki mle ndani wafanyabiashara wawili, wengine wote wamehamia upande wa Uganda. Na Mheshimiwa, hili liko wazi, twende muone pale mambo yanavyokwenda ili muweze kusaidia nchi yetu. Kwa hiyo bado nasisitiza, niwaombe sana, biashara, mazingira yakiwa mazuri, wananchi wetu watafanya biashara upande wa Tanzania ambako kuna amani, kuna utulivu na biashara itakuwa, lakini nchi yetu itaendelea kukusanya mapato. Lakini katika eneo lingine la ujirani na nchi zingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna viwanda vyetu ambavyo vipo kwa sasa. Tuna byproducts ambazo zinazalishwa kutoka katika viwanda. For instance, mimi niongelee katika viwanda vya sukari. Bahati nzuri ni hudumu kama mkurugenzi hapo Mvomero nikihudumia kiwanda cha Mtibwa Sugar, na sasa hivi ni mbunge wa Misenyi ambapo tuna Kagera Sugar. Mheshimiwa Mwenyekiti, viwanda hivyo vinazalishwa molasses. Ile molasses ukiangalia pale ni kama byproduct ambayo katika nchi yetu inakuwa kama haina maana. Lakini mheshimiwa, nenda kwenye viwanda hivyo uone maelfu na maelfu ya magari yanayosomba molasses kwenda nchi za jirani. Yakienda nchi za jirani wanatengeneza spirit ambayo inarudi Tanzania, tunainunua kwa bei ghali. Sasa unajiuliza, byproduct unayo ndani ya nchi yako. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, usafirishaji wa molasses ndiyo gharama, sio kuuzwa. Ile product yenyewe inauzwa kwa bei ndogo sana kwa lita. Ukiangalia hata viwanda vinaona kama ni swala la kutupa. Kwa hiyo mimi niombe katika kazi nzuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kazi nzuri ya waziri wa viwanda na biashara, lakini katika kazi nzuri ya wizara yetu ya mipango na uwekezaji, mimi naamini haya mambo tuyaangalie kwa kina, ili chochote kinachopatikana Tanzania sio tunamwachia jirani ana faida alafu sisi tunaenda kununua kwa bei kubwa, na wakati sisi tungeweza kushawishi au kuleta wawekezaji ndani ya viwanda wakaweza kuweka viwanda vya kutengeneza spirit. Hizo byproducts zote najua hata huko Kilombero zinatoka zikatumika ndani ya nchi yetu na sisi tukapata faida zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuomba Wizara ya Viwanda na Biashara iweze kujitenga na miundombinu ya barabara ambayo hasa inaboresha biashara. Kuna barabara ambazo ni muhimu sana kutuunganisha sisi na nchi za jirani, na ukiangalia baadhi ya nchi zinapokuwa hazina maelewano mazuri, sisi kwetu ni faida. Kwa hiyo kuna barabara ambayo inatoka Nyakahanga kwenda Benako, inaunganisha kuja mpaka Karagwe na kuja mpaka Mtukura. Ni barabara nzuri ya kibiashara. Kwa hiyo wakati tunataka kufungua njia za kibiashara, niombe sana tujikite kuhakikisha kwamba na miundombinu kama hiyo serikali inaiwekea kipaumbele, basi tunafungua hizo njia ili tuweze kupata sasa njia nzuri ambayo wafanyabiashara wetu wanapita kwenda nchi za jirani ili biashara zao ziweze kwenda vizuri, lakini na sisi tozo tunazotoza ziweze kuwa ni faida kwa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda na mimi niseme nimeapa kusema ukweli na ukweli nitashauri pale inapobidi, lakini mimi ni mtumishi wa afya, nimeapa viapo vyangu vya maadili ya kiutumishi. Pale ambapo naona jambo haliendi sawa, nitaendelea kushauri mpaka mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TBS kwa swala la viwango, wanafanya kazi vizuri iliyotukuka. Ni kazi nzuri mno ambayo kwa kweli na wenyewe wanashauri na pia na ZBS ya Zanzibar, kazi ni nzuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa niko kwa kusimama kwa ajili ya public safety, nikiangalia quality na safety ya bidhaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa tunajibu hizi hoja tunachanganya mambo, na katika kuchanganya hapo tunaangalia maslahi ya ukusanyaji wa maduhuli against public safety. Afya ya mwananchi si ya kuchezea hata kidogo. Mheshimiwa, nikishaathirika leo, nikaathirika na chakula, nikaathirika na vipodozi, hakuna sehemu yoyote unaweza ukanirudishia afya yangu. Sasa mimi niombe, serikali ni moja, maduhuli yanayokusanywa yanaenda serikali kuu ambayo ni moja, yakusanywe na nani sio swala la kuulizana. Tunachoulizia ni afya ya mwananchi inalindwaje kuhakikisha mwananchi anaendelea kuwa na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeendelea kuchangia nikasema wenzangu tuangalie best practice ya kidunia, kikanda na kimataifa inasemaje. Lakini tukianza kujikita kwenye mambo kwamba sisi tumeamua kufanya hivi, sio jambo la ukweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nikawaambia twende hapo Zanzibar, kama basi ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo ZFDA inasimamia vyakula na vipodozi, lakini bara ni tofauti, ambaye bara ndo amemzaa Zanzibar. TBS kule inafanya kazi, ZBS inafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, waende wasome blueprint Ziko paragrafu kibao za kusoma nikizitaja, paragrafu 32, 33 na kuendelea. Wasome performance audit report za CAG. Nchi yetu tunataka iende katika mustakabali wa kulinda afya za wananchi. Mheshimiwa Rais anasaidia wananchi kuleta bima ya afya kwa wote, sio kutibu magonjwa yanayosababishwa na bidhaa ambazo hazijadhibitiwa ziko sokoni. Leo unaona maji ya Daniel mtaani ya feki hapo yanazambaa, mavipodozi watu wanajipaka wanaathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kushauri serikali iendelee kujikita
Taarifa. Taarifa.
Muda wake umekwisha Mheshimiwa.
katika kuhakikisha kwamba
Mwacha malizie
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
tunasimamia utaratibu huu unakuwa mzuri.
Muda wake umeisha Mheshimiwa Jane Jerry huyo.
Na Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, nishukuru sana serikali yangu na naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Florent Kyombo, ila Zanzibar haikuzaliwa na bara, Zanzibar na bara zote zimezaliwa. Mheshimiwa Sebastian Kapufi ni mtaja, Mheshimiwa Mariam Omar Said, Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nitajikita katika maeneo machache Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyo ada, na mimi nianze kwa kumpongeza Rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini nimpongeze Mheshimiwa Waziri na timu yake. Nitatamani kwenda kwenye mapitio ya jumla ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Lipo eneo la BRELA. Katika eneo hili niwapongeze na niseme jambo moja, Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umekuwa ukitoa elimu kwa watu wengine ikiwa ni pamoja na wabunge, naomba uende mbali zaidi, elimu kwa watu wetu kuhusiana na kazi za BRELA. Kuna sehemu nimeona wanasema usajili kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Zamani zoezi ilichukua wiki 3 za usajili wa kampuni na jina la biashara wiki 2, lakini kwa kupitia mfumo zoezi hilo imekuwa ni siku 1 hadi 3. Haya ni maendeleo kwa maana ya kazi inayofanywa na BRELA, lakini elimu hii iendelee kupelekwa kwa watu wengine. Kubwa tunalolihitaji Mheshimiwa Waziri, sisi kama nchi, ile kitu mnaita easy of doing business, niliombe sana hilo. Nchi yetu hapo eneo hilo tunapata tabu kidogo, lakini hayo ya jumla pia ni furahi kwenye lile lilokuwa kwamba sekta ya viwanda na biashara mmeenda kuigusa hiyo sekta ya watu binafsi na mkiamini uwekezaji wa mitaji ya watu wetu hao binafsi. Hili limenigusa likanifanya nitoke hapo nirudi jimboni. Jimboni kwa ujumla wake, Mheshimiwa Waziri, wewe na wizara yako ni walezi wa wafanyabiashara. Tarehe 6 ya mwezi huu jimboni Katavi, kwa maana Mpanda, kulitokea taharuki kubwa Mheshimiwa Waziri. Asubuhi wafanyabiashara wa maduka ya jumla waligoma, wakaamua kufunga maduka. Mimi niko bungeni nikifanya kazi ya kibunge, mwenyekiti wao akanipigia simu, anaambia tumegoma kutoa huduma mji wa Mpanda. Nikauliza kulikoni? Akanambia yalopelekea tugome ni pamoja na haya yafuatayo. Wamejikuta mfanyabiashara anaweza akatoka Mpanda ameenda Dar es Salaam ili akafunge mzigo, anakwenda anakuta akaunti imefungwa. Mfanyabiashara anajikuta analetewa madeni asiyoyafahamu. Hiyo kama itoshi, kwa maana watu wa TRA sambamba na malimbikizo ya kodi za zamani nyingi. Haya yote lakini swala hilo la kwamba unakuta akaunti yake imefungwa, anasema tutafanyaje kazi? Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara hawa ni wadau muhimu kwenye sekta nzima ya biashara. Na mimi nililiangalia hilo nikasema kama hao watu sio muhimu, ile siku moja tu wamefunga biashara, kukawa na sintofahamu katika mji wetu wa Mpanda. Mimi mwakilishi niko bungeni, sintofahamu imetokea Mpanda. Wengine wanafika sehemu, mbunge wetu mbona hatukuoni katika hili? Kwa hiyo nachonganishwa, watu wa TRA ni waombe. Hakuna ugomvi kati ya wao na wafanyabiashara. Sisi wote tunahitajiana, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili. Huko nyuma tuliwahi kuambiwa hakuna siku utakuta watu wa TRA wameenda kufunga makufuli kwenye maduka ya wafanyabiashara, zaidi ya kukaa na kusikilizana. Niombe turudi kwenye meza ya mazungumzo ili tuendelee kutoa huduma kwa Watanzania.
Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa, mimi nilikuwa natamani sana niendelee kusema katika engo moja ya mapinduzi ya viwanda. Mheshimiwa, nilikuwa nikipitia pitia hapa nikakumbushwa, tunaambiwa kwa maana ya mapinduzi ya viwanda, awali kabisa mwaka 1760 mpaka 1830 tulikuwa tunazungumzia habari ya mashine za mvuke, steam engine, na kazi kubwa ilikuwa ni utengenezaji wa nguo. Lakini tulipokuja karne ya 19 mpaka 20, mapinduzi ya pili, hayo ya kwanza ni hiyo ndio yasema, yale ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni kwa maana ya maendeleo ya umeme. Tukatoka hapo na hapo, kwa maana ya maendeleo ya umeme uzalishaji ulikuwa ni mwingi na mashirika ya kisasa. Lakini tukaja mapinduzi ya tatu katikati ya karne ya 20, ilikuwa ni maendeleo ya kompyuta, elektroniki, uzalishaji wa automatiki sasa na uchumi wa kidijitali. Leo Mheshimiwa Waziri, tuko mapinduzi ya nne. Haya mapinduzi ya nne, Mheshimiwa Waziri, tunaambiwa ni pamoja na akili bandia, robot, mtandao wa vitu na data kubwa ambayo kwa ujumla wake imebadilisha maisha ya watu na jinsi tunavyoishi, jinsi ya kufanya kazi na kuingiliana na ulimwengu unaotuzunguka. Leo Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuyaangalia haya mapinduzi kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu na leo tuko ya nne ya viwanda, yote tunayozungumza Mheshimiwa Waziri itakuwa ni kazi bure. Ni kwa nini nalisema hili? Ukija kwa maana ya haya mapinduzi ya nne tulioyasema leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapinduzi haya ya nne ambayo yanagusa swala la akili bandia na masuala ya roboti, mtandao wa vitu na data kubwa, biashara nyingine automatically. Nitakupa mfano mmoja kwa maana ya biashara mtandaoni. Baadhi ya makampuni ambayo yalikuwa kwa wakati fulani wakizalisha nakala ngumu, leo wamejikuta wanafanya biashara nzuri kwa kuzalisha nakala tepe, na watu wengi ambao walizoea kwamba lazima tukakutane na nakala ngumu wamekwenda kwenye nakala tepe. Hilo huwezi ukalikwepa Mheshimiwa. Ni lazima watu wetu tutakapokuwa tukiongelea biashara tukumbuke kwamba tuko kwenye mapinduzi ya nne. Muda wote tuliangalie hilo. Uzalishaji wa bidhaa mitandaoni. Leo Mheshimiwa, unaweza ukakaa umetandaza nguo zako zote hapa, lakini mwenzako amekaa tu ndani. Kwa kupitia mapinduzi ya nne, kwa kupitia mitandao akajikuta anafanya biashara. Nataka kusema nini? Tuwaelekeze watu wetu huko Mheshimiwa. Na leo nimefurahi kusikia watu wakiongelea Liganga Mchuchuma, Liganga Mchuchuma. Mimi majuzi tulikuwa tunapitishwa kwenye semina ya haki rasilimali, wakatuambia pamoja na kuangalia kwa mfano LNG gesi yetu huko Lindi, lakini bado unaambiwa taasisi za kimataifa wanakuambia uzalishaji huo unakwenda ni pamoja na masuala haya ya tabia ya nchi. Sasa nataka kusema hivi, tukichelewa matumizi ya rasilimali tulizonazo Mheshimiwa, tunakutana na vikwazo vingine hivi vya dunia. Leo atakwambia labda hatuhitaji matumizi ya makaa ya mawe. Leo teknolojia inabadilika. Nilikuwa nawaambia hata watu wangu katika eneo la machimbo ya madini kama dhahabu. Mheshimiwa, leo mtu anaweza akaenda kwenye shughuli akamaliza shughuli yake, ukimwona amevaa, amependeza, ana pete, ana mkufu, lakini ni artificial gold, sio gold hii ambayo tunachimba. Kwa hiyo tusipokuwa makini Mheshimiwa, tutaendelea kujisifu tuna rasilimali ya kutosha, lakini ambayo wakati mwingine imepitwa na wakati kwa maana ya teknolojia. Kwa hiyo niombe sana hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Waziri, tusiache kuliangalia hilo kwa maana ya dunia inakwenda wapi na masuala mengine hayo. Nilifarijika ulipozungumzia swala la intelijensia ya masoko ya bidhaa na huduma zinazozalishwa nchini kwenye masoko ya kimkakati.
Malizia, muda wako umekwisha huo.
Nakushukuru. Asante. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante sana waheshimiwa wabunge, na mpisha Mheshimiwa Naibu Spika za Bunge.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Mariam Omar Said. Mheshimiwa Sichwale. Mheshimiwa Sichwale, sumo kwenye orodha. Mheshimiwa Kunti, sasa unachangia au bado unapiga albadili?
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Orodha yangu ilikuwa mwishoni, kwa nilikuwa nimejiandaa kwa mwishoni. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Viwanda na Biashara kwangu mimi nailinganisha ni sawa na Wizara ya Kilimo kwa sababu Watanzania wengi kwenye sekta hii, mtu yoyote anaweza akajiajiri hata pasipokuwa na elimu. Watu wa elimu ya kawaida wanaweza wakafanya biashara, watu ambao hawajasoma kabisa wanaweza wakafanya biashara, wasomi wenye elimu kubwa wanaweza wakafanya biashara. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hata wale watu ambao hawajasoma ambao wamepewa uwezo na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuvumbua mambo kadhaa, wanaweza wakaleta mawazo mazuri ambayo yakaleta mambo ya ubunifu kwenye jamii. Nianze na hoja, nina hoja mbili tu kwa siku ya leo. Hoja ya kwanza ni kuhusiana na masoko kwenye wizara hii. Kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara kuhusiana na masoko hususan kwenye nchi za SADC, na hapa nikiongelea zaidi nchi ya DRC. Kwenye eneo hili mimi siwezi kuwalaumu watu wa viwanda na biashara, kwa sababu wao kuna mazingira ambayo wanapaswa kuwekewa yaweze kutekelezeka, ndipo wao waweze kusimamia vizuri eneo la biashara. Mheshimiwa Spika, tumeboresha bandari zetu nyingi, bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, tunaendelea na ujenzi wa reli ya SGR, lakini tumeboresha bandari nyingi sana ambazo ziko kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, tumejenga bandari kubwa sana ya Karema zaidi ya bilioni 49 na bandari zingine zimeboreshwa. Mheshimiwa Spika, ilipo bandari ya Karema ambayo ina zaidi ya bilioni 49 kuelekea upande wa DRC, kuna mji unaitwa Moba. Kutoka Moba kwenda Haut-Katanga ambao ni mji wa Lubumbashi na jimbo lingine ambalo linaendelea Lualaba ni kilomita 1100. Ni kama mwendo pungufu kutoka Dar es Salaam kwenda Tunduma. Mimi ni mshauri waziri wa viwanda na biashara, iko haja ya kukaa na wizara ya kisekta ya uchukuzi waone ni kwa namna gani tuweze kushirikiana na nchi ya DRC tuweze kuwajengea barabara kwa mapatano. Tunaweza tukaweka gate toll, tukaendelea kulipisha zile barabara, tukaendelea kurejesha pesa zetu. Gharama ambayo tutaitumia kujenga barabara na matokeo ambayo tutayapata ni makubwa kuliko gharama ya barabara. Tusiendelee kusema kwamba DRC haipitiki. As we are speaking now, China wamejenga railway yao kutoka Angola mpaka Kolwezi kwenda Lubumbashi. Kwa hiyo kama sisi DRC tunapakana nao kwa karibu, siku za usoni zinazokuja, badala sisi tuwapelekee DRC bidhaa, wao watatuletea, kwa sababu Chinese watatumia hiyo njia, sisi kutuletea baada ya kuwahudumia. Nitachangia vizuri kwenye wizara zinazokuja ili nitoe vizuri ufafanuzi. Nihamie kwenye hoja ya pili. Mheshimiwa Spika, kwenye wizara hii ya Viwanda na Biashara, wakati mwingine mimi nawaona SIDO hawajafanya kazi yao kikamilifu.
Na katika hili ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, kuna hoja yangu moja hapa nimekuwa muda wote nikichangia, inaonekana kama ni funny story. Mheshimiwa Waziri yeye ninajua anafahamu, aende kwenye taarifa za TRA watuambie vinywaji vikali ambavyo vimeingia nchini vimeingiza pesa kiasi gani kutoka kwenye mataifa mengine. Swali langu liko hapa, kama vinywaji vingine vikali vinaweza vikaruhusiwa kuingia nchini kwetu na watumiaji ni Watanzania hawa hawa ambao wanaendelea kutumia hivyo vinywaji vikali, shida iko wapi pale ambapo Watanzania hawa hawa kwa uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu wanaweza wakabuni mawazo ya kutengeneza vinywaji hivyo hivyo vikali, lakini badala SIDO na Wizara ya Viwanda na Biashara kuyachukua yale mawazo, kuwasaidia tu kuwatafutia mtambo wa kuweza kutofautisha methano na ethano ili tuweze kupata kinywaji vikali. Yaani Wizara ya Viwanda na Biashara hili jambo wameshindwa, lakini wako tayari kuendelea kuruhusu sisi vinywaji vikali viendelee kuja na viendelee kutumika. Mheshimiwa Spika, mchangiaji mmoja alisema hapa jana kwamba ukienda kule China ni kweli utakuta hata watoto wadogo wabibi wanafanya shughuli kuendelea kupaki bidhaa kutuletea sisi kwetu nchini. Kama sisi mawazo ambayo Watanzania wanaweza wakawa nayo wao wenyewe yakaboreshwa na sisi tukatengeneza vinywaji vikali tukauza huko nchini, shida iko wapi? Na ninaomba nitumie nafasi hii kuwaomba watu wa TBL, Tanzania Breweries, pamoja na watu wa Konyagi, kama serikali imeona haiwezi kuwasaidia Watanzania kutenganisha methano na ethano iliyoko kwenye gongo, basi watu wa Konyagi wachukue hiyo fursa waende kule vijijini wakatumike kama wanunua malighafi ili wajipatie bidhaa mpya. Wakati mwingine mimi najiuliza, niliongea na mtu mmoja mtumia pombe, mimi situmii pombe. Nilikuwa namuuliza kuhusiana na pombe moja wanaita Amarula, wanatengeneza kwa kutumia maziwa. Yaani ng'ombe wote walioko hapa nchini hapa Mheshimiwa Ulega, ambao tunaweza tukakamua maziwa ya kutosha. Kweli tumeshindwa kuchukua gongo ya Tanzania tukachukua na maziwa yetu tukatengeneza na sisi tukapata Tanzania rua yetu, ili watu wakaona hii ni Amarula ambayo imetoka huko nchi inakozalishwa na hii ni pombe yetu kutoka kwenye maziwa yetu wenyewe, lakini kutoka kwenye pombe zetu wenyewe kama gongo ambazo zinatengenezwa kutumia mahindi, zinatengenezwa kutumia mambo mbalimbali. Mwaka 1987 kuna mwanamuziki mmoja kutoka nchi ya South Africa, hivyo ni Chakachaka, alitoka na kibao chake kimoja kikali kilikuwa kinaitwa Mkomboti. Akautangazia umma na dunia, akaiimba pombe yao ambayo inatengenezwa kule nchini South Africa. Dunia nzima na wazungu wakajua kwamba kuna pombe inaitwa Mkomboti inawaburudisha wa South Africa na wa Afrika, wanafurahia kinywaji chao. Lakini sisi tukija hapa tukisema gongo, unaonekana we ndio mshamba, yani inaonekana kama na shuleni sijaenda. Hapana, na shuleni nimeenda, lakini ni mawazo ya Watanzania kama jinsi zinaweza zikaingizwa kutoka nchi za mbali, Watanzania wa kawaida wakatengeneza jinsi hapa. Kuna shida gani kuziboresha hizo jinsi? Mheshimiwa Waziri, hii imekuwa karibu ni mwaka wa 4 nakupa hoja hiyo hiyo. Yaani nyie hamna mtambo kweli wa kwenda kutengeneza ethano na methano kwenye gongo ili kiwe ni kinywaji halali kitumike. Mimi nimeshaongea na watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakasema wana maandiko mengi ambayo wameandika kuhusu gongo.
Asante, asante.
Mwende mkakae nao wasaidie ili gongo iweze kuhalali.
Sasa umeingia mundani na hivyo vitu, maana kwambia asante unaendelea tu. Utasikiaje na tayari? Mheshimiwa Mpina, jiandae. Mheshimiwa Kunti, jiandae. Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ulionipa. Swala kwanza ni mambo ya kiujumla kwamba wizara inaomba bilioni 110 899 kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake katika mwaka huu wa fedha. Sina tatizo na hilo na ninaamini kwamba hizo fedha zinawatosha. Lakini la pili, napongeza sana serikali kuyapata masoko ya Saudi Arabia, Qatar pamoja na Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuuza nyama nje. Na mauzo yetu ya nyama kule nje yamefikia sasa tani 4497.7 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 56.78. Huu ni ushindi mkubwa kwa serikali kwa sababu tulitaka iwe hivi. Na kampuni hilo la Tan Choice pamoja na Elia Food Industry tunawapongeza sana kwa hatua hiyo waliofikia. Lakini jambo la tatu katika mambo ya kiujumla ni muungano wa makampuni mergers, yani zile mergers za makampuni zinapo merge. Taarifa ya waziri inasema kwamba zaidi ya makampuni 65 yameungana bila taarifa ya FCC. Sasa unajiuliza yaliwezaje kuungana bila taarifa ya FCC? Kwa sababu muungano wote ule wa makampuni unaruhusiwa na BRELA. Sasa BRELA anawezaje kuruhusu muungano wa makampuni bila kibali cha FCC? Katika taarifa ya waziri. Lakini jambo lingine ninalotaka kuliongelea kwenye mambo ya kiujumla, jambo la nne katika mambo ya kiujumla, waziri wa viwanda ameeleza kuwa mauzo ya nje katika masoko ya Ulaya, EAC, SADC, AGOA pamoja na bara la Asia yamepungua kwa trilioni 2.851 katika mwaka wa 2023. Lakini waziri wa kilimo alipoleta taarifa yake hapa alitueleza kwamba katika masoko hayo mauzo ya nje yaliongezeka kwa trilioni 2.86. Nini chanzo cha mgongano huu wa takwimu kwa mawaziri hawa wawili katika kipindi hicho kimoja? Nadhani katika mambo ya kiujumla, swala lingine, mchango wangu mwingine katika kipengele cha tatu ni swala la msamaha wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukiletewa hapa misamaha ya kodi, tukiomba misamaha ya kodi ili kuweza kuchochea uwekezaji, kuweza kuchochea mauzo nje, kuweza kuchochea ajira ziweze kupatikana kwa wingi, lakini na kuwasaidia wananchi wetu kupata bei nafuu ya bidhaa wanazouza, bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na kuongeza mauzo nje. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, utapitia hotuba ya waziri yote. Mwaka jana tumefanya misamaha na miaka iliyopita tumefanya misamaha. Huwezi kupata tathmini ya misamaha hiyo. Tulipotoa misamaha hapa kama bunge, tumeleta tija gani? Imeajiri Watanzania wangapi? Tumevutia uwekezaji tumevutia uwekezaji na kuingiza mtaji wa kiasi gani ndani ya nchi? Na eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, lisipotumika vibaya, lisipotumika vizuri na tusipopata feedback sisi kama wawakilishi wa wananchi, tulitoa hicho kibali cha kutoa misamaha. Leo hatuambiwi hiyo misamaha ina tija gani. Leo hatuambiwi faida ya hiyo misamaha ni nini, tumenufaisha nini. Tusipofanya hivyo, na bunge linalokuja ili tutaomba misamaha tena, tubariki misamaha mingine. Na tukiendelea mtindo huo wabunge tukaendelea kutoa hii misamaha bila kudai kufanyiwa tathmini, hili eneo la misamaha ya kodi linaweza likatumika kama eneo la biashara, kama biashara zingine ambazo zinafanywa na baadhi ya watendaji wa serikali na watu binafsi na baadhi ya mawaziri na watu binafsi. Mheshimiwa Spika, utakumbuka nchi yetu kwa sasa hivi iko nyuma sana katika ukusanyaji wa kodi. Tuna asilimia 12.5 tu ya pato la taifa ndio kodi tunayokusanya, ikilinganishwa na nchi za wenzetu za Kenya na Rwanda ambao wako kuanzia asilimia 15 mpaka 16 na kuendelea. Hii changamoto moja ya misamaha hii ya kiholela, lakini na vitu vingine. Sasa kwa mfano tuliwahi kusamehe hapa kodi ya uunganishaji wa matera nadhani na haya magari yanayounganishwa. Haya magari yanaletwa yakiwa yamekamilika. Hapa kinachofanyika, wakifika hapa wanashika spana tu, unaondolea kodi, unawasamehe kodi. Halafu unaenda kutoza kodi ya muunganishaji wa pikipiki, muunganishaji wa baiskeli, muunganishaji wa bajaji. Huyu anatozwa kodi, huyu mwenye gari kodi hapana, huyu mwenye tea hapana. Sasa hizi kodi, Mheshimiwa Spika, zinakuwa hazina usawa na hatutendi haki kwa wananchi wetu. Na mwisho wa siku hata ukiangalia tumevutia uwekezaji gani katika makampuni mawili yanayounganisha magari hapa? Waziri ametueleza hapa ni bilioni 75, lakini yote ni makampuni ya nje. Yote ni makampuni ya nje, bilioni 75. Bilioni 75 makampuni yetu ya ndani hayawezi kufanya biashara hiyo. Lakini kusamehe kodi ya wawekezaji mahiri, hatujaambiwa toka wawekezaji mahiri hapa tuwaruhusu kusamehewa kodi. Wameleta tija gani? Wameongeza kiasi gani? Ni makampuni gani hayo mpaka sasa hivi yaliyosamehewa katika kodi?
Na ukienda pia kwenye transfer pricing na kwenye tuliondoa 100% ya msamaha hivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, misamaha ya namna hii ambayo hatuletewi sisi kama wabunge kuletewa taarifa ya misamaha inayoombwa inaweza ikatumika vibaya kama nilivyosema na kusababisha nchi yetu kukosa mapato, lakini kuwasaidia watu tu, kwa sababu inaweza ikatumika kama biashara tu, kwamba bwana wewe tutakusamehe kodi, fanya hivi sisi tukusamehe kodi. Ni mambo ambayo hayakubaliki. Lakini swala lingine ilikuwa ni serikali kufuta faini ya 15% katika utaratibu wa PVOC. Tuliufuta huu utaratibu, na utaratibu ulifutwa, na mwaka jana wabunge tulilalamika sana kufutwa kwa utaratibu wa PVOC. Na leo waziri ameshindwa kutueleza imepatikana tija gani katika kufuta utaratibu wa PVOC. Tumepata tija gani kama taifa? Mwisho wa siku nini kilichotokea? Tumefuta utaratibu huu, TBS ikiwa haijajiandaa vya kutosha, haina maabara ya kutosha, haina watumishi wa kutosha. Matokeo yake nchi yetu imegeuka kuwa jalala ya bidhaa feki na bandia. TBS ina hawa mavenda wanaotoa hizo service katika hayo maeneo husika na wana mikataba nayo, na moja ya kinga ilikuwa ni hiyo 15%. Leo tumeiondoa mikataba hiyo. Matokeo yake TBS anaweza kashtakiwa wakati wote nao makampuni, kwa sababu hiyo 15% ndio ilikuwa kinga yao ya kuzuia watu kusafirisha bidhaa kutoka nje ya nchi kabla hazijakaguliwa. Leo tumeiondoa, na nchi yetu Mheshimiwa Spika, sasa tunaigeuza kuwa jalala na watu wanaweza kuikimbia, kwa sababu kama hauna mifumo mizuri ya udhibiti na unaondoa mifumo ya udhibiti kwa makusudi, unategemea nini? Nchi yetu imegeuka kuwa jalala na hakuna tathmini iliyofanywa mpaka sasa hivi tumepata tija gani? Lakini ukweli ni kwamba bidhaa feki zimetapakaa kila sehemu, wananchi wetu wanaumia, wananunua vifaa vya umeme feki, wananunua matairi feki, wanapata ajali za hapa na pale, mpaka pikipiki feki kwenye nchi hii zipo, na watu wanapata matatizo makubwa. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala la mbolea, biashara ya mbolea hapa nchini. Biashara ya mbolea hapa nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, inavyoendelea hivi sasa, tulikubali kama nchi kutoa ruzuku ya mbolea. Leo walioenda kunufaika na ruzuku hiyo ni 25% tu ya wakulima wanaotakiwa kupata mbolea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni 25% tu ya wananchi
Taarifa.
Taarifa. Mheshimiwa Mpina, kuna taarifa?
wanaotakiwa kunufaika kupata mbolea hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninashukuru sana kwa nafasi na kwa mchango wa Mheshimiwa mbunge. Nitaka tu kutoa taarifa moja ambayo ili aendelee vizuri kuhusu swala la strategic investors. Taarifa ni kwamba utaratibu wa strategic investors ni kwamba muombaji anaomba TIC, ipo kamati ya kisheria ambayo imeundwa na sheria ya uwekezaji ya mwaka 2002, mwenyekiti wake naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha, inakwenda kwenye NISC, NISC mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hatimaye inakwenda kwenye cabinet. Ikishaidhinishwa na cabinet imeisha. Hivyo ndivyo utaratibu wa sheria ulivyo. Kwa hivyo utaratibu wa kuleta bungeni haupo. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Mheshimiwa Mpina, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa yake siipokei. Na hapa ninachotaka, tunataka uwazi. Tunapotoa misamaha kama hii tunataka uwazi. Uwazi huo yeye leo hii angetueleza toka tutoe huo msamaha ni watu gani walionufaika katika maeneo gani. Ndio hicho ninachotaka. Huwezi ukasema bunge halitakiwi kujua. Kama halitakiwi kujua, kwa nini ulikuja kuomba hapa kibali cha wewe kwenda kutoa misamaha hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, niongeze muda nimalizie kipengele changu cha mwisho sasa kwa kusema kwamba sasa tuiruhusu kama serikali kutoa mbolea ya ruzuku. Wanaonufaika sasa hivi na mbolea ya ruzuku ni 25% tu ya Watanzania wote waliojiandikisha kupata.
Mheshimiwa Mpina, asante, muda wako umekwisha. Tukikiongezea utachukua muda mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpina, asante. Mheshimiwa Gwajima, jiandaa Mheshimiwa Ngwasi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia muda niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na suala zima la leseni. Mheshimiwa Waziri, mwaka jana nilichangia hapa suala zima la uwepo wa leseni moja kwa wafanyabiashara wetu. Lakini wakati wa taarifa za kamati pia nilitoa mchango wangu kwamba serikali na wizara muone sasa kuna haja ya mfanyabiashara ambaye ana biashara zaidi ya moja kuwa na leseni moja badala ya kumsumbua mfanyabiashara kuwa na leseni zaidi ya moja kwenye biashara zake. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala jingine ni swala zima la uwepo wa taasisi mbalimbali ambazo zinatoza Tozo mbalimbali ili huyu mfanyabiashara aweze kupata huduma. Nalo hili Mheshimiwa Spika nilisema na nikatoa ushauri hapa ndani kwamba serikali ione sasa tuwe na kituo jumuishi ili mwananchi huyu anapokata leseni, anapopata tini, ajumuishiwe na hizo taasisi zingine kama OSHA, kama FIRE na watu wengine wote, ili uweze kufanyika kwenye eneo moja, lakini pia alipe malipo yale kwa mara moja badala ya kuwa tunamsumbua watu mbalimbali na kwa wakati tofauti tofauti kwenda kumdai hizo tozo na hiyo michango mingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo natamani kulisema Mheshimiwa Naibu Spika ni swala zima la wakala wa vipimo. Wizara ya Viwanda mna taasisi ya wakala wa vipimo Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna changamoto kubwa sana kuhusiana na swala zima la vipimo, hususan kwa wakulima wetu walioko vijijini. Wakulima wetu walioko vijijini hawatumii vipimo, wafanyabiashara wanakwenda na vipimo vyao wanavyovijua wao, kupelekea wakulima wetu kupata hasara na kulima kilimo kisichokuwa na tija. Sasa taasisi hii iko kwako Mheshimiwa Waziri, tuombe hii taasisi ishuke chini, iende ikatoe elimu kwa wananchi wetu ili waweze kutumia vipimo hivyo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, washirikiane na TAMISEMI. Tuna watendaji wa kata ambao wanawakaribisha hao wafanyabiashara kule chini. Wahakikishe hao wafanyabiashara wanapoenda kule chini wawaambie wananchi wetu waweze kwenda na vipimo kwa maana ya mizani, ili waweze wananchi wetu kuuza mazao yao kwa mizani. Mmoja itatupa faida kwa sababu halmashauri zetu zitapata mapato stahiki, lakini pili na mkulima naye atanufaika. Na kwenye swala la vipimo hivyo isiende kwenye mazao tu, hata mifugo pia. Bado pia tuna changamoto sana. Ng'ombe anaenda kuuzwa mnadani, anaangaliwa kwa sura badala ya kupimwa. Kwa hilo nalo pia tuone kwenye swala zima la vipimo. Mheshimiwa Waziri, tunaomba watu wako waweze kushuka chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala zima la stakabadhi ghalani. Watu hao wanafanya kazi kubwa, lakini bado spidi yao ni ndogo. Hii hali Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa maghala bado ni changamoto. Na kibaya maeneo mengine bado mnajenga maghala mjini, mmeacha kujenga maghala vijijini ambako ndiko mazao yetu yanakotokea. Kwa hiyo niombe Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo muone mnashirikianaje kujua zao hili liko wapi na wananchi wakajengewe maghala kwenye maeneo yao ambako mazao yao yanakotoka, badala ya kuendelea kuwajengea wananchi maghala ambao maeneo ni mbali, lakini pia wanatumia gharama kubwa, lakini na upotevu pia mazao unakuwa ni mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilitamani kulisema ni swala zima la TFDA pamoja na TBS. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa najaribu tu mimi kujitafakarisha mwenyewe. Nikawa najaribu chanzo ambacho kilisababisha TFDA kwenda TBS ni kama huu mchakato niliousema hapa kwamba mwananchi huyu anatakiwa kwenda TRA akachukue tini, mwananchi huyu anatakiwa kwenda manispaa akachukue leseni, mwananchi huyu anatakiwa kwenda OSHA, mwananchi huyu anatakiwa kwenda fire, mwananchi huyu sijui anatakiwa kwenda wapi. Hii milolongo yote moja inapoteza muda, lakini pia na gharama zinakuwa ni nyingi. Serikali tukaishauri kwamba kwa kuwa wafanyabiashara wetu wa mazao wanapata tabu, aende TFDA Wizara ya Afya apeleke sampuli, atoke arudi TBS apeleke sampuli. Huu muda anaopoteza na hizi tozo hapa, kwa kuwa hiki mwisho wa siku TBS ndio anayetoa ridhaa ya kwamba kitu hiki kiko salama na kimeshathibitishwa na nchi yetu. Ni kwa nini watu hawa wa TFDA wasitoke huku wakaenda TBS ili watu hao wakafanya kazi kwa pamoja, na mwananchi huyu mmoja tukamuokolea gharama, lakini pili tukamuokolea muda. Sasa kuna mvutano hapo, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitamani tujue hivi baada ya TFDA kutoka Wizara ya Afya na kwenda TBS ni athari kiasi gani iliyotokea kiasi kwamba tunatamani tuirudishe huko ilikotoka. Mimi nadhani serikali mje hapa mtuambie kwamba ni athari gani ambayo imetokea kutoka kuitoa TFDA Wizara ya Afya kwenda TBS. Ni lazima kuwe na madhara ili ndio tuweze kuona hiyo kitu kuna maana ya kurudi tena Wizara ya Afya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jingine ambalo natamani kulisema hili ni swala zima la biashara zetu kwa wafanyabiashara wote. Tunafahamu fika kwamba Waziri wa Viwanda na Biashara, wewe ndio uliyebeba dhamana na sera ya nchi kuhusiana na viwanda na kuhusiana na biashara. Lakini ukiangalia watu hawa wote hawako mikononi mwako. Sasa shida hapa hatuoni Muunganiko baina yako wewe pamoja na wizara zingine. Tuwaombe, nyinyi ni serikali moja, na hawa wafanyabiashara na hawa watu wa viwanda, nyinyi mna wajibu. Hakuna mfanyabiashara anayejua leo kwamba wewe huhusiki, Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe kuona namna gani mnashirikiana na TAMISEMI ili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, kwa maana wa machinga, wanapata maeneo salama na yenye ubora, yenye hadhi, ili watoto wa vijana wetu na wakina mama na watu wengine waweze kufanya biashara kwenye mazingira rafiki. Badala yake tuna kazi ya kutupiana mpira ambao mwisho wa siku hautuletei tija sana kama taifa. Lakini ukija kwenye suala la viwanda, hali kadhalika wananchi na wabunge hapo mwasikia Mheshimiwa Waziri wanavyolalamika. Ukija hapa wewe tukikwambia kiwanda cha sukari utatuambia kiko kwa Bashe. Tukikwambia kiwanda cha nyama utatuambia kiko kwa Ulega. Wakati wewe ndio umebeba hiyo dhamana ya viwanda. Kuna changamoto kubwa kwenye viwanda vyetu, hususan kwenye swala zima la wafanyakazi. Bado wafanyakazi wanaofanya kazi viwandani hawapatiwi vitendea kazi vinavyostahili, lakini hata malipo yao bado ni changamoto. Sasa kwa sababu wewe ndio uliyebeba hiyo dhamana, wewe ndio unayesimamia hiyo sera, utusaidie na ulisaidie taifa hili kuhakikisha wafanyabiashara na watoto wetu wanaofanya kazi viwandani wanaenda wanapatiwa haki zao kwa kushirikiana na wizara zingine ambazo mnakuwa na huo muunganiko, ili tuweze kuleta tija kwa taifa letu, lakini na maslahi mapana kwa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Waziri, la mwisho japokuwa sio kwa umuhimu, ni swala zima la uwepo wa viwanda kwenye mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Waziri, tunalima sana mahindi, tunafuga, lakini Dodoma leo tunatazamana tu hapa. Tunahitaji kujua wana Dodoma, hivi tunapata lini kiwanda cha maziwa? Tunapata lini kiwanda cha nyama? Lakini tunapata lini viwanda vikubwa vya kuchakata mazao tunayoyalima ndani ya mkoa wetu, likiwemo zao la mahindi? Hilo ni zigo dadangu kipenzi nimekupa. Wana Dodoma wamenituma, wanatamani kusikia jambo hili. Ni lini na sisi tutakuwa kwenye historia ya kuchakata mazao yetu pamoja na mifugo yetu, badala ya watu wanakuja kutoka Kenya, wanakuja kutoka sijui Uganda, wananunua zetu, wanabeba na pembe zetu, wanabeba na makongoro, wanabeba na kila kitu na ngozi. Tunataka viwanda hapa, ng'ombe anunuliwe, achinjwe, ngozi yetu tuitumie kutengeneza bidhaa mbalimbali, lakini zile pembe nazo tutumie kutengeneza bidhaa mbalimbali ili tuweze kukuza mkoa wetu wa
Asante. Asante kwa mchango wako. Waheshimiwa wageni, waheshimiwa wabunge, wageni 33 wa Mheshimiwa Fatma Taufik, wanawastara Mkadam kutoka taasisi ya Mkadam. Karibuni. Wageni 40 wa Mheshimiwa Ali Makoa, viongozi wa chama na serikali kutoka Kondoa mjini, mkoa wa Dodoma. Karibuni. Wageni 32 wa Mheshimiwa Abdalla Chikota, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wanatokea mkoa wa Mtwara na Lindi. Karibuni. Wageni 76 wa Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima, maaskofu na wachungaji kutoka jijini Dar es Salaam. Karibuni. Mheshimiwa, nilimwita Mheshimiwa Gwajima. Mheshimiwa Gwajima, jiandae. Mheshimiwa Ngwasi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hoja hii ya viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, kama unavyojua kazi ya mbunge ni kutunga sheria, kupitisha bajeti za serikali, kuishauri na kuisimamia serikali. Na tunapozungumza kwa habari ya viwanda na biashara ni hoja kubwa sana inayobeba hoja nyingi zinazofanya nchi iendelee au isiendelee. Wabunge wenzangu wote kwa umahiri sana wamezungumza sana kwa habari ya matatizo na hoja za kusababisha hii Wizara ya Viwanda na Biashara improve. Nimesikiliza sana tangu jana, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mambo mengi yanayozungumzwa ni matokeo ya tatizo. Ukishughulika na matokeo ya tatizo huwezi kuondoa tatizo. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, naona tatizo kubwa sana inayotufesi ni maono ya nchi ya muda mrefu. Hoja hii nimeisema tena na tena, Ni kwamba kilimo ni biashara, ufugaji ni biashara, uvuvi ni biashara. Kwa hiyo kama kilimo ni biashara, ufugaji ni biashara, uvuvi ni biashara, uchimbaji wa madini ni biashara, hivi vinahusianaje na Wizara ya Viwanda na Biashara? Kwa hiyo connectivity kati ya wizara moja na wizara nyingine serikalini ndiyo hasa tatizo kubwa tunaloliface sisi kama Watanzania. Nikupe mfano, Mheshimiwa Spika, ili hawa wafanyabiashara waende vizuri, kwa mfano, nikupe mfano mzuri. Mfano mzuri kwa mfano ni kiwanda kimoja kinaitwa Limited. Kiwanda hiki kiko Temeke, eneo la Sokota. Na kiwanda hiki tangu 1963 kipo. Kiwanda hiki ni kikubwa kuliko viwanda vyote vya kutengeneza chupa Afrika Mashariki na Kati. Kiwanda hiki kina export nje chupa zaidi ya nchi 170, nchi 17, sorry. Kiwanda hiki ndio kinazalisha chupa zote unazoziona Tanzania. Chupa za Pepsi, chupa za Coca-Cola, chupa za Konyagi, Serengeti na bia zote unazoziona. Lakini material zake za kutengeneza, kumanufacture hivyo vitu ni material kama nne za kumanufacture hizo chupa. Ya kwanza inaitwa Vedispa ambayo inachimbwa Morogoro kwa wingi sana. Ya pili ni Silica Sand. Silica Sand inapatikana Mkuranga kwa wingi sana. Ya tatu ni limestone ambako kwetu kule Tanga iko nyingi sana. Na ya tatu ni soda ash ambayo tuna import kutoka nje. Unaona kwa mfano kiwanda hiki mojawapo ambacho nataka kukitumia kama study case ya kukosa connectivity kati ya wizara moja na wizara nyingine au nchi kukosa maono ya kufanana. Kwa hiyo unakuta kila wizara inasukuma kivyake. Huyu anakwenda kushoto, mwingine anakwenda kulia, mwingine anakwenda magharibi. Matokeo yake huyu waziri wa viwanda tutamuua bure tukifikiri kwamba shida hii ni ya kwake, lakini kumbe shida ni kukosa maono ya muda mrefu. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais, baada ya kuwa tumeongea hii hoja akaunda wizara ya mipango ambayo Profesa Kitila anaisimamia. Profesa, kwenye hoja yako inabidi utuonyeshe kweli wewe ni you are a university professor. Itabidi utuonyeshe wakati hoja yako inakuja. Lakini nachotaka kusema ni hiki. Product zinazofanya chupa itengenezwe ni nne na materials zake zote zinapatikana nchini kwa wingi. Lakini kwa mfano material mojawapo ni Vedispa, inapatikana Morogoro, lakini matokeo yake hiki kiwanda kina import kutokea nje ya nchi. Material nyingine ni soda ash. Soda ash hapa kwetu ni nyingi kweli kweli, lakini kiwanda hiki kina import kutokea nje, kinatoa Uturuki, kinatoa Pakistan, kinatoa Kenya. Lakini hebu angalia Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kinaingiza soda ash ya thamani ya shilingi dola milioni 150 kwa mwaka. Lakini tunatumia forex, na hapo hapo tunalalamika kwamba hatuna forex. Wakati huo huo tuna import soda ash kwa dola ya milioni 150 kwa product ambayo iko hapa nchini. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu soda ash hiyo inachimbwa karibu na lile ziwa Natron. Ziwa Natron hatuwezi kuchimba kwa sababu fulani fulani ambazo lazima kuwe na connectivity kati ya wizara husika na wizara ya biashara. Na kisingizio ni kwamba maeneo hayo yana flamingo, tukichimba flamingo wanaweza kuhama. Lakini ule upande wa pili wa Lake Natron Kenya wenyewe wanachimba, na wao Kenya wanachimba ndio wanatuuzia sisi hapa Tanzania. Unaweza kujiuliza sana, sisi tunayo soda ash kwenye ziwa Natron, hatuwezi kuchimba kwa sababu ya flamingo. Kenya wanayo soda ash, wenyewe wanachimba kwenye flamingo, hawa wanatuuzia sisi huku kwetu. Lakini shida ni nini? Kwa sababu wizara ya biashara, wizara ya mining hawezi kuwapa kibali hawa, lakini hapo kuna connectivity na wizara husika ya maliasili na utalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama tukifanikiwa kuwa na maono ya pamoja ya nchi, wizara zote zikasomana kwa pamoja, nchi ikawa na vision inayofanana, wizara zote zikasubmit vision yake kwenye wizara ya mipango, na tukawa na vision ya pamoja, Hapo wizara zikianza kusomana, nchi yetu itaenda vizuri sana. Naibu Spika. Naibu Spika, kwa kuwa mimi ni mhubiri wa Injili, naomba ninukuu andiko moja kwenye kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto, waraka wa kwanza wa Wakorinto, Mtume Paulo anawaambia watu, anasema hivi. Anasema, kwa kuwa mwili si kiungo kimoja bali vingi. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 14. Kwa kuwa mwili si viungo vingi, si kiungo kimoja bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono basi sio mwili, je, itakuwa ni kweli? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho basi mimi si mwili, je, litakuwa si mwili kweli? Kama mwili wote ukiwa jicho, kuko wapi kusikia? Kama mwili wote ukiwa sikio, kuko wapi kunusa? Viungo vyote vinategemeana ili utendaji kazi wa mwili uwe sawa. Ndivyo ilivyo serikali. Kwa mfano, ni kilimo ni biashara, lakini huyu wa kilimo ana msomaji wa biashara. Uvuvi ni biashara, lakini uvuvi ana msomaji wa biashara. Matokeo yake kila mtu anakimbia kwa mbio zake yeye mwenyewe na tuna miss the target. Kwa hiyo tatizo hasa ni moja. Tatizo tunahitaji sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekubali kuanza tume ya mipango, Mheshimiwa Kitila Mkumbo Profesa, utuletee mpango wa nchi wa maono ya muda mrefu na tuone kwamba ni mpango, sio mtiririko wa matukio yanayotokea kwa kufuatana fatana. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni mzimu wa Liganga na Mchuchuma. Huu ni mzimu kweli kweli. Kama alivyosema Profesa Muhongo, Liganga na Mchuchuma iligunduliwa karne ya 18. Liganga maana yake ni mlima wa chuma wa iron ore ambao ndani yake kuna vanadium na titanium. Pembeni mwake kuna mlima wa makaa ya mawe. Yaani chuma tumepewa pembeni na moto wa kuyeyusha chuma nao uko pembeni. Hatuwezi kuyeyusha mpaka leo, Mheshimiwa Naibu Spika. Ndiyo maana nasema ni kukosa mipango. Kwa nini, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika? Kwa mfano, komponenti kubwa ya reli ni chuma. Komponenti kubwa ya reli ni chuma. Tuna mradi wa reli ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameuendeleza kuusimamia vizuri sana. Tulianzaje kuanza mradi wa reli? Tunaagiza chuma Misri, tunaagiza chuma Uturuki, tunaagiza chuma India. Kwa nini hatukuanza mradi wa kuyeyusha chuma yetu kwanza ili tuje tutumie chuma yetu kutengeneza reli? Ni kwa sababu ya mipango ya muda mrefu kwamba mifumo haiwezi kusomana. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana kama inawezekana wizara husika ishughulike na swala la Liganga na Mchuchuma. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fidia bilioni 15 aliyotoa kwa wananchi wale ili kutoa nafasi ya mradi huo uanze. Naomba sasa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana usukume kwa kadri unavyoweza ili mradi huo uanze na watu wa eneo hilo wapate faida, na ndugu zetu tuache kuagiza chuma kutoka nje ya nchi, tuokoe forex zetu katika nchi ya Tanzania. Lakini mwisho, si kwa umuhimu, ukifanikiwa kubadili namna ya kufikiri ya mtu hauhitaji gereza. Narudia tena, if you are able to change someone's perspective, you don't need a prison. Tunatakiwa tubadilishe namna ya kufikiri kwenye wizara zetu, tujue kwamba nchi ni moja, therefore wizara zote lazima zisomane ili zifanye kazi moja ya kujenga nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na